Tunazungumza kuhusu glasi tupu, glasi iliyojaa nusu na glasi ambayo ni tupu nusu. Wewe unaamiliana na mtoto vipi? Je, unaamiliana naye kwamba yeye ni glasi tupu na wewe ni jagi, kazi yako ni kujaza ile glasi? Au unaamiliana na mwanao kwamba ni glasi iliyojaa nusu, kinachotakiwa ni wewe kumalizia nusu nyingine kujaza? Au unamtizama mtoto kama ni glasi nusu tupu nusu, half empty, ambao tulisema kwamba ni mtazamo hasi, sio chanya. Kwa wale waliohudhuria darasa iliyopita wanaelewa zaidi makusudio ya haya. Mwalimu darasani, kwa sababu mambo haya yanajiri si katika malezi tu, kiongozi katika taasisi anafanya kazi vipi na jamii yake? Yeye anatoa amri tu na jamii itekeleze, wala dhalina amin tu, hakuna jingine. Kama kiongozi anaamini kwamba yeye anajua kila kitu kwa kuwa ni kiongozi, na akitoa amri kama tulivyosema zidumu fikra za mwenyekiti, wengine wasikilize. Hata kama amekosea au kuna wazo zuri zaidi, wale kwa sababu wametengenezwa mazingira hayo watanungunika baadaye, lakini ingekuwa hivi. Hawezi kusema kwa sababu kiongozi akisema yeye ndiyo kasema. Mwalimu ukiingia darasani ukiamini kwamba mada unayotaka kufundisha wanafunzi hawajui chochote, ni makosa. Hata kama topic ni mpya, mada ni mpya, anza kwa kuuliza wanafunzi, nani anaelewa kuhusu jambo fulani? Anyoshe mkono. Watanyosha mkono. Kuna atakayesema amekosea, kuna atakayesema inatakiwa tu urekebishe kidogo, kama wanavyosema, yani idea anayo. Utagundua kwamba mada ambayo hukuwahi kufundisha kuna wanafunzi kadhaa, bali pengine wote wana idea angalau kuhusu maana ya kile unachotaka kufundisha. Kwa hivyo mwalimu anaanzia pale ambapo mwanafunzi amefikia. Mwalimu haleti mawazo mapya yote kuanzia alifu mpaka ya, bali huanzia mahala mwanafunzi alipofikia. Kazi ya mwalimu ni kurekebisha waliosema wanafunzi na yale mafumu yao kuyaweka sawa sawa tu, kwa sababu hakuna mtu asiyejua kila kitu. Vivyo hivyo kwa mtoto, kwa sababu ukimlea mtoto kwamba hajui kila kitu, atakapopevuka, na mara nyingi watoto wetu tumewapeleka mashuleni, mara nyingine amefikia level ya elimu ambayo wewe mzazi hukufikia. Pale ndipo anapoanza kuyaona wazi wazi makosa ya baba katika maamuzi yake, katika anavyovifanya. Lakini kwa kuwa tangu huku chini ulimlea kwamba hajui kila kitu, bado ataendelea kukuitikia. Akipata wa kuzungumza naye atamueleza yale makosa yako. Lakini kama ulimwandaa tangu mwanzo, atakwambia lakini baba sio sawa sawa, na utamuitikia vipi? Atakuelewesha, atakuwa ni msaada mkubwa kwako. Mnajua hatari ya mtoto kuwa hana confidence, hajiamini, atakuwa ni bidhaa rahisi sana katika jamii, na hasa anapokuwa ni binti, anaweza kufanyiwa jambo asilolitaka, lakini akashindwa kusema hapana. Lakini anapofanyiwa vile vile akashindwa kutoa taarifa zile kwa watu ambao wanaweza kumsaidia. Kwa hivyo ni hatari sana. Halitaki jambo lile, anafanyiwa, kusema hapana hawezi, kwa sababu hajajengwa hivyo. Na anapodhulumiwa dhulma ile, Kutoa taarifa kwa ambao wanaweza kumsaidia pia atashindwa kutoa. Nitaeleweka vipi? Nitaonekana vipi? Nitatafsiriwa vipi? Yale yale tuliyozungumza mwanzoni. Kwa hivyo anaweza kufanyiwa dhulma, anaweza kubakwa, anaweza kuchokozwa kwa namna yoyote ile, nguvu za kusema hapana akazikosa, lakini pia wa kumsimulia yaliyomtokea akashindwa, kwa sababu haamini kwamba atapokewa vizuri kwa lile. Hii ni hatari ya mtoto kukosa ile confidence. Kuna mambo kadhaa tutayaorodhesha yanayoweza kumharibu mtoto na kumnyima kujiamini, au yanaweza kumjenga na kumpa confidence. Leo tutataja moja tu, tutamaliza darasa yetu. Jambo la kwanza katika mambo ambayo takriban 20 au hata zaidi. Jambo la kwanza kabisa, usimtukane mtoto. Kutukana hili linamvunja sana mtoto. Na sisi katika malezi yetu sote tunafahamu, mzazi kumwambia mtoto mbwa wewe, mshenzi wewe, mjinga wewe na matusi mengine, jambo la kawaida, la kawaida kabisa. Haya maneno mtoto anajifunza kwanza kwa mzazi, wala hata si shuleni. Mshenzi wewe, mbwa wewe, jinga wewe, punda wewe, muangalie. Hii ni lugha kawaida sana kwa wazazi, hasa mama zetu. Hili linamvunja moyo sana mtoto na kumfanya ajitathmini, tathmini ile tuliyosema negative thinking, awe anajitizama kama mtu duni. Tumewahi kusema siku moja kwamba kutokana na mtoto kila mara kuambiwa punda wewe, tangu akiwa mdogo, siku alipoanza shule akamsikia mwalimu anasema punda, akajiuliza, huu mwalimu kanjuaje? Kwa sababu siku zote amezoea kuitwa punda wewe, punda wewe. Leo anamsikia mwalimu akisema, anashtuka kwamba da, na huu mwalimu kanjua nini? Kwa hivyo hivi vitu vinaathiri sana katika kile tulichokizungumza subconscious mind. Tulisema kwamba moja katika sifa yake kubwa ni ujinga.